Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu ambalo tunazungumzia asbabu saadati al-usra, sababu za familia kuwa na furaha, ambapo Sheikh Sulaiman ibn Salim Llahi Ar-Ruhaili alileta faida nyingi sana na kuzungumzia yale ambayo mtu anaweza akayafanya ili aweze kuifikia furaha ya uhakika, na akabainisha furaha ya uhakika inapatikana kwenye nini, furaha ya ukweli inapatikana kwenye njia zipi. Japokuwa ukitazama kama tulivyozungumza mwishoni wa darasa la kwanza tulipozungumzia ya kwamba kila mwanadamu, kila mtu katika maisha anahitaji furaha. Kila mwanadamu, kila mtu anahitaji furaha, anahitaji amani katika maisha yake. Lakini njia za kuifikia hiyo furaha zinatofautiana. Na nikisema njia za kuifikia hiyo furaha zinatofautiana, bi maana kila mtu yuko na kile ambacho anaitakidi katika akili yake kwamba hiki nikikipata au nikifikia jambo fulani ndipo nitakuwa nimeipata furaha katika maisha yangu. Kuna yule ambaye anajua nikipata gari nzuri la kutembelea ndio itakuwa furaha yangu katika maisha yangu. Kuna yule ambaye anajua nikiolewa au nikioa ndio itakuwa mwanzo wa furaha yangu katika maisha. Kwa hiyo kuna wale ambao wamepitia njia tofauti tofauti mpaka leo hawajapata ile furaha ya uhakika. Kwa hiyo ni swali la kila mtu ambaye ni swali la kila mtu anajiuliza kichwani mwake, furaha ya kweli inapatikana wapi? Furaha ya kweli, as-saadatu al-haqiqiyya, furaha ya kweli inapatikana wapi? Hili ni swali ambalo kila mtu anajiuliza, na ukitazama njia za watu zinatofautiana. Faminan nasi man dhanna anna as-saadata fi jam'i al-amwali, katika watu kuna wale ambao wamedhania ya kwamba furaha inapatikana kwenye kukusanya mali. Anajua kwamba nikikusanya mali ndio nitapata furaha yangu. Faja'ala hammahu takthira al-amwal, akawa amejalia hamu yake kubwa ni kuongeza mali. Bimaana kuna mtu ambaye anakimbizana na swala la kuongeza mali tu, anajua kwamba nikipata pesa napata kila kitu, nikipata pesa ndio nitaishi maisha mazuri, ndio nitaishi maisha ya furaha. Fa asbaha yabhathu an takthiri al-amwali wa ahmala usratahu, mtu huyo akawa amezamilia kwenye kutafuta mali, kwenye kutafuta kuongeza mali na kipato chake, akapuuza familia yake. Kuna wale ambao wamejikita sana kwenye masala ya kuongeza mali, anasikia raha tu kuongeza ongeza mali, ana pesa nyingi sana, lakini bado tu maadamu ile ndiyo hamu yake kubwa, kiasi ambacho anakosa hata muda wa familia. Kuna watu wako na mapesa mengi sana, lakini hanaga hata dakika 30 za kukaa na mke wake. Kuna watu wako na mapesa mengi sana, akionana na mke ni muda wake wa kupumzika tu, akiamka ameamka na shughuli zingine, simu za kila muda, mke anaikosa ile furaha. Kwa sababu furaha kama furaha, ndugu zangu Waislamu, hauwezi ukaitakidi ya kwamba wewe una furaha ya ukweli hadi ya kuwa familia yako haina furaha. Furaha ya kweli ni ile ambayo athari zake zitakuwa hadi kwenye familia yako. Kama wewe ni baba wa familia, hauwezi ukasema wewe una furaha hadi ya kuwa wale ambao ni watu wa kwenye familia yako hawajaipata furaha ya uhakika. Wewe ulidhani ya kuwa katika kujishughulisha na kutafuta mali na ukusanyaji wa mali ndiko ambako kutakuja kukufanya wewe kuwa na furaha katika maisha yako. Utafutaji wa pesa, utafutaji wa mali umekufanya wewe ukawa uko mbali na familia yako, umekufanya wewe umeipuuza familia yako. Subhanallah. Kwa hiyo mtu inafikia anakuwa muda mwingi anakuwa yuko mbali na familia yake, la yasalu anhum, hawaulizii, hana time ya kuwaulizia. Mtu yuko busy, hana time ya kuwaulizia.
Wa idha qila lahu limadha la turai usratak, na anapoambiwa kwa nini hauitazami kwa ukaribu familia yako, kwa nini hauichungi familia yako, anapoambiwa hivyo, kitu gani ambacho anajibu? Anasema kaifa la urai usrati wa ana utibu nafsi min ajli an atiyahum bil amwal, vipi mimi sijali familia yangu na hali ya kuwa mimi nachokesha nafsi yangu mimi mwenyewe, najichosha mimi kwa ajili ya kuwaletea mali, alafu unaambia ya kwamba sijali familia yangu. Baadhi ya watu wanajali, anajua kwamba yeye tu ile tu kuwalisha, kuwavika familia yake, anajua tayari nimeshaipa familia yangu furaha. Kuna mtu analifahamu hilo au anaitakidi hilo jambo, lakini kiuhakika, ukija kiuhakika, unakuja unakutana sio kabisa, sio kabisa. Unakutana ile furaha ya uhakika bado haijafika, haijapatikana. Kweli kile ambacho chenye umeitakidi wewe utaweza kupata iko furaha, kina faida fulani kwenye maisha yako, lakini unakuwa bado haujafikia ile furaha ya uhakika. Kwa hiyo kupitia hiyo hali mtu anakuwa bado hajahakikisha furaha ya ukweli kwake na wala hajahakikisha furaha ya ukweli kwa familia yake. Wa minan nasi man dhanna anna sa'adata au anna sa'adata al-usra fi takthiri al-awladi faqat. Kuna wale ambao wanadhani ya kuwa furaha ya familia ipo kwa mtu kuzidisha watoto, kuzaa watoto wengi. Fasaa fi takthiri auladihi, mtu akawa anafanya juhudi zake katika kuongeza watoto. Anajua nikipata watoto ndio furaha yangu, akipata watoto wengi ndio mafanikio yake. Kuna wengine ambao wanafikia kiasi ambacho hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawana mategemezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna baadhi ya Waislamu ambao Allah waongoze, kuna baadhi ya Waislamu ambao wanawatuma watoto wao, wanawapeleka watoto wao mashuleni, tena na anafikia hadi kumwambia mwanaye, mwanangu soma, wewe ndio utakuja kuibeba familia kesho. Mwanangu soma, wewe ndio utakuwa utegemezi la familia kesho. Yaani bi maana unamuonyesha ya kwamba masomo ndio ambayo yatakayompa kile ambacho anachokihitaji katika maisha yake. Unamuonyesha ya kwamba yeye ndiye atakayekuja kutegemewa kesho. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Kwa hiyo ndugu zangu, vile ambavyo sisi tunavifanya katika maisha ni sababu. Mtu unasoma, elimu manufaa yake sio kupata kipato. Elimu ina kazi nyingine, inamtengeneza mtu kimazingira, kiakili, uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo yule ambaye mwenye anasoma eti malengo yake ni kutaka pesa au kutaka maisha mazuri, atambue kwamba arrizqu min Allah, riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawaona wengi sana ambao hawakusoma, wafanyakazi wao ni wasomi ambao wana vyeti vya udaktari, wana vyeti vya vyuo vikuu, ndio watu wafanyakazi wake, na yeye ni nani? Hakusoma. Kwa hiyo arrizqu min Allah. Haya ambayo tunayakwenda kuyachukua mashuleni yako na manufaa yake mengine, lakini masala ya riziki hayana uhusiano wowote na masomo. Masala ya riziki hayana formula fulani ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiweka kwa ajili ya kufanikiwa katika maisha. Allah hakuiweka. Hakuna ujanja wa mtu, bali ni makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna wale ambao wamejua ya kwamba na wana itikadi ya kwamba furaha ya ukweli inapatikana kwa mtu kuwa na watoto wengi, utaipata furaha ya ukweli. Lakini hiyo yeye kujalia watoto, kuwa na watoto wengi ni jambo ambalo tu jaala dhalika malhatan lahu, amelijalia tu kuwa tu ni pumbao kwake, ni pumbao kwake. Fakana haluhu, hali yake ikawa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Takathur, anasema alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, yani mmepumbazwa na kutafuta vingi vya dunia, mmepumbazwa na kutafuta vingi, kuzidisha katika vile ambavyo mnavyo katika maisha ya dunia, hatta zurtumul maqabir, mpaka pale ambapo mmejikuta mmekwenda makaburini, maana kifo kinakukuta wewe kunakimbizana na dunia. Na katika hizi aya, ndugu zangu Waislamu, kuna tambihi kubwa sana kwa wale watu ambao yanshaghiluna bidunya, Yanshaghiluna bidunya anil akhira, wanajishughulisha na dunia, wanasahau akhira pindi ambapo watakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitazama katika nyakati ambazo tumefika ndani yake, ni nyakati ambazo watu wengi, asilimia kubwa ya watu, dunia tupo wepesi sana, alafu kwenye mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala tumekuwa ni wazito sana. Dunia tunaijua sana, dunia tunaitafuta sana na tunatamani kuijua sana, lakini sisi na akhira zetu mashariki na magharibi. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo mtu huyo ambaye anadhania kuwa na watoto wengi ndio ataifikia furaha, akawa hakuifikia furaha. Wa kathiru minan nasi dhanna anna saadata fi jam'i almalahi fi albuyut, na wengi katika watu wanadhani ya kwamba furaha ni kukusanya viburudisho au vitu vya kuwapumbaza watu nyumbani, vitu vya kuwazubaza watu nyumbani. Faata liusratihi bianwa'i almalahi, mtu anafika anailetea familia yake aina tofauti tofauti ya vichezesho chezesho. Ndio maana leo utakutana nyumba ya mtu kuna PlayStation, kuna TV, kuna kingamuzi cha Azam, sijui kuna kingamuzi cha Star Times, sijui kuna nini. Yaani hivyo vyote kila mmoja atakwenda na chenye anachopenda. Kuna wenye masimu, kuna wenye malaptop, kila mmoja atakwenda kile ambacho anapenda. Unakutana huyu fulani anapenda TV, huyu fulani anapenda kingamuzi cha Azam, huyu anapenda kingamuzi cha Star Times, huyu sijui simu, huyu sijui nini. Unaingia katika nyumba, kila mtu ameshughulika na la kwake. Utamkuta yuko kwenye kompyuta kimya, yeye na kompyuta yake, kwenye simu yeye kimya na simu yake, huyu sijui kwenye, kila mtu kwenye kitu yake. Kuna wale ambao wamedhani ya kwamba furaha inapatikana hivyo kwa kukusanya viburudisho ambavyo vinakuja kuwapumbaza watu katika nyumba. Anaona ya kwamba ndiyo njia pekee ya kuifikia furaha. Kwa hiyo hii ni dhana mbaya ambayo inakuja kufanya mtu asiifikie ile furaha ya uhakika, kwa sababu hili jambo kuna sehemu linaweza likaleta madhara wakati fulani, tutakuja kuona huko mbele. Sheikh anasema ya kwamba idhi saadatu rahatul qalbi wa tumaninatuhu wa amnuhu wa sururuhu wa zawalu humumihi wa ghumumihi wa irtiyahu linsani liman yusharikuhu hayatahu fi baitihi. Anasema furaha ni mtu kuwa na raha katika moyo wake, mtu kuwa na raha katika moyo wake na utulivu wa moyo wake na amani ndani ya moyo wake, na pia vile vile kutokuwa na stress, kutokuwa na shida ndani ya moyo wake. Na pia vile vile furaha ni mtu kupumzika, bimaana kupata burudani kwa yule ambaye anashirikiana naye katika maisha. Mtu kupata burudani au kupata utulivu kwa yule mtu ambaye mnashirikiana naye katika maisha. Hiyo ndiyo furaha ya ukweli. Sheikh wa inna lisaadati asbaban wa abwaban, hakika furaha iko na sababu ambazo zinaweza zikamfikisha mtu kwayo. Mtu tambua ya kwamba kuna sababu ambazo zinaweza zikakufikisha kwenye furaha, au kuna milango ambayo unaweza ukaipitia wewe, au njia ambazo unaweza ukazipitia wewe ili uweze kupata furaha. Zipo, na hizo ndio kila mtu ambaye anajiuliza kichwani, sababu za mimi zinaweza zikanipelekea mimi kuipata furaha ni zipi, au njia ambazo mimi zinaweza zikanipelekea kuipata furaha ni zipi? Hilo ni swali ambalo kila mtu anaweza akajiuliza kichwani. Kwa hiyo akasema ya kwamba wama ahwajana ila hadha al-amr, iliyoje haja ya sisi kulitambua hilo jambo, kujua sababu na njia za kuweza kuifikia furaha. Wama ahwajana an natahaddatha an saadati al-usari fi hadha zaman, na iliyoje haja ya sisi kuweza kuzungumzia kuhusu furaha ya familia zetu katika hizi zama. Hizi ni zama ambazo furaha zimepotea kwenye mafamilia yetu. Leo watu wanaishi katika familia kimazoea tu, lakini ukitazama vizuri kwa ukaribu na undani zaidi, furaha zimepotea. Kuna watu furaha zao Ni kwenye masimu. Kuna mtu ambaye kwenye nyumba yake hana furaha kama ile furaha ambayo anaipata kwenye simu, sijui kwenye laptop yake, kwenye yani, bimaana furaha zimepotea katika familia zetu. Kwa hiyo hizi ni zama ambazo tuna haja kubwa sana ya kuzungumzia furaha katika maisha, furaha ya familia ya mtu ya uhakika inapatikana wapi? Kwa hiyo hizi ni zama ambazo Sheikh alizungumza hapa mambo mengi, nitajitahidi kuyaleta kwa ufupi. Hizi ni zama ambazo vitu vya kuwapumbaza watu vimekuwa ni vingi, au vitu vya kuwachukulia watu muda vimekuwa ni vingi. Kuna masimu, kuna malaptop, kuna nini. Kwa sababu ndugu zangu, tunahitaji furaha, lakini tusisahau lile lengo ambalo tumeumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu, illa liyabudun, isipokuwa waniabudu. Bimaana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndio lengo namba moja ambalo la sisi kuwepo hapa katika ulimwengu. Kwa hiyo hivi tunakuja kuzungumza kwamba zama hizi ni zama ambazo pamekathirishwa vitu vingi sana ambavyo vinampumbaza mwanadamu katika familia zetu, hasa kukutana vimeshaingia katika majumba yetu, mpaka imepelekea watu katika familia kila mmoja anakuwa yupo mashughuli na cha kwake, kama gisi nimezungumza pale. Leo utakutana nyumba ina TV tatu, sijui masimu, ina PC, sijui ina vitu vingi sana. Kwa hiyo utamkuta kila mtu ameshughulika na cha kwake. Na ndugu zangu, unajua watu wanavyozidi kuwa mbali, watu wakiwa ni mbali, kuna kitu fulani kinapunguka kwenye nafsi zao, hasa mtu ambaye mnaishi sehemu moja, ule umbali, mko nyumba moja lakini hamna ile time ya kuwa pamoja, pako kitu fulani kinapunguka, hata mapenzi yanapungua. Kwa hiyo hizi familia zenye unakutanaga, kila mmoja anashughulika, yani bi maana watu wakikutana pale kwenye familia, huyu sijui yuko kwenye simu, huyu yupo kwenye TV, huyu yupo sijui yupo kwenye mipira, huyu sijui yuko, yani kila mtu anashughulika na cha kwake. Ima wanaweza kawa labda wanakutanaga wakati wa kula. Afadhali zamani ilikuwa inafikia watu wanakutana wakati wa kula. Leo hata wakati wa kula inakuwa inafikia watu hawakutani. Hotpot zinawekwa hapo, kila mtu atakuja kupakua kwa wakati wake wenye yeye anataka kuja kula. Watu wanakula tofauti tofauti, watu hawakutani. Leo inafikia katika familia mtu watu wapo nyumba moja, anakwambia mimi fulani kuanzia asubuhi sijamuona, au anaweza kukwambia mimi niko na siku mbili simuoni. Anajua kama yupo lakini hawajaonana, wako pale pale kwenye nyumba moja, kila mtu na njia zake. Hivi unategemea mapenzi yatatoka wapi? Au unategemea furaha ya uhakika itatoka wapi kwenye familia ambazo zinaishi katika mazingira kama hayo? Watu hawafanyagi shura, Ukiona wamefanya shura basi ujue kuna jambo labda la maslahi yao ya kidunia, lakini hawawezi wakafanya shura kwa ajili ya dini. Hii yote inakuja kuleta matatizo katika familia yetu bila sisi kujitambua. Na hayo aliyazungumza shekhe hapa kwa urefu zaidi. Akasema kwamba jambo hilo limepelekea mpaka wazazi kuwa mbali na watoto wao, watoto kuwa mbali na wazazi. Hili likawa limesababisha mambo hayo. Ndipo akasema na kumalizia kwamba fama ahwajana ila an natahaddatha an asbabi saadati al-usra, iliyoje haja ya sisi kuweza kuzungumzia sababu za familia kupata furaha katika hizi zama. Kwa hiyo tuna haja iliyokuwa kubwa ya kulizungumzia hili jambo, na mimi nimependelea kusimamia hapa kwenye darasa letu hili la pili. Alafu kwenye darasa la tatu tutaendelea ambapo Sheikh alianza kuzungumzia moja katika sababu kubwa kubwa za familia kuwa na furaha. Nadhani mpaka sasa kila mtu yuko anajiuliza swali, sasa tumeyasikia mengi, umeshazungumza mambo mengi, sasa furaha ya uhakika iko wapi? Kwenye darasa la tatu insha Allahu taala ndio tunaanza sasa na jambo namba moja, ambapo tunakuja sasa kuzungumzia kuhusu kupatikana kwa furaha ya kweli, inapatikana aje katika maisha.
Kuna watu ambao kuanzia ujana wao mpaka leo wamekuwa watu wazima, wako wanakimbizana na dunia, anaitafuta furaha, lakini leo ukienda kumuuliza swali anakuambia dunia sio kitu. Atakwambia kiukweli anaona kuwa miaka iliyopita hakuna ambacho amekifanya au hakuna ambacho ameshakifikia. Asikudanganyi mtu, furaha ndio kila kitu ambacho mtu anakihitaji. Uwe maskini, uwe tajiri, ukiwa na saada tu alhaqiqiya, furaha ya ukweli katika maisha, hiyo inatosha. Hiyo inatosha. Vyovyote utakavyokuwa, furaha ya ukweli katika maisha inamtosha mwanadamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie furaha katika familia zetu. Tukutane insha Allah kwenye darsa la tatu insha Allah, ndo tutaanza kuzungumzia moja katika asbabu za furaha katika familia zetu au furaha katika jamii yetu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.